Mjini Bungoma, kaunti ya Bungoma, wanafunzi na wazazi walikuwa katika harakati za kununua bidhaa zilizohitajika kwa muhula wa kwanza shuleni. Na kwa wengi wao shughuli hiyo haijakuwa ya kupendeza baada ya baadhi yao kugundua kuwa bei ya bidhaa imeongezwa.
Vitabu ziko juu kabisa, hata exercise books ziko juu. Ukienda upande wa writing books still bado ziko juu. But mimi ningependelea kama serikali inaweza punguza upande wa vitabu, ingetusaidia wazazi.
Saa hizi kila penye unaguza school fees ni juu, shopping yenyewe ni juu. Hatujui sasa the new schools wenye wanaenda kuchukua watoto tutapata barua za aina gani? Maybe itakuwa 100 and school fees, eh?
Wauzaji vitabu wanasema kuwa hawana budi ila kuongeza bei ya vitabu baada ya wachapishaji kufanya hivyo kwa takriban 5% kutokana na kupanda kwa ushuru wa bidhaa.
Wazazi wamepangia kununua vitabu kiasi fulani, unapata wana reduce so that waweze kuzilipia zote.
Hali ambayo wazazi wanasema inawaumiza, huku wakitaka serikali kutatua tatizo hilo ambalo hutokea mara kwa mara.
Vile tunaishi na si maisha yetu itaweza kubadilika namna gani ndio tuweze kuafford kuishi vile wanataka. Sasa watoto wasiposoma tutakuwa sisi ni wazazi namba ngapi? Na lengo yetu ni watoto wetu wasome, wakae vizuri ili wakaweze kujisaidia katika maisha yao ya kesho.
Kando na hayo, baadhi ya wazazi wanalalamika kuwa baadhi ya shule zimeongeza karo za shule licha ya serikali kuamuru wao kutofanya hivyo. Serikali imewataka wazazi kutolipa karo kuliko ilivyopendekezwa kwenye mwongozo wa Wizara ya Elimu. Doreen Katwai, QTV,